Wakati namalizia hotuba yangu nisisitize ifuatavyo. Nafahamu tuko kwenye maandalizi ya bajeti, hususan halmashauri. Mara nyingi hizi bajeti tunapoziandaa, hata hapa mkoani kwangu tuna mtaalamu mmoja tu anakuandaa bajeti. Kwa hiyo ikishafika wakati bajeti, yeye ndio anapewa, ni mtaalamu huyo wa bajeti. Bajeti hatuandai hivyo. Ningependa bajeti iandaliwe na CMT. CMT nzima ndio iandae bajeti. Kama huyo mtaalamu akuja tu mnampa, lakini baada ya kukubaliana CMT nzima. Na taasisi ni hivyo hivyo. Taasisi nzima kama ya mkoa, wote jadilianeni nini kipaumbele mwaka huu ambao tunaona ni muhimu kufanyiwa katika mkoa. Hilo litatusaidia kujenga umoja, lakini kuweka umiliki wa ile bajeti kwa watumishi wote. Yaani hata mtu kama idara yake au kitengo chake kimekosa, anajua kimekosa kwa hoja, hakikosa kwa sababu mkuu wa kitengo hanipendi mimi, ana timu yake ndio yani kapeleka hela nyingi kule. Hapana, tushirikishane wote, bajeti iwe shirikishi kwa watumishi wote. Mwishoni mkishashirikishana kwenye vikao wote, ndio mpende huyo mtaalamu aiandae. Kwa sababu natoa mfano, bajeti ya mwaka jana watu wa Ileje imeandaliwa vizuri, na mwaka huu tuliletewa shilingi bilioni 9 kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Hii ni TARURA, bilioni 9 kwa ajili ya wilaya ya Ileje peke yake, na bilioni 7 ilikuwa inakwenda kujenga barabara ile ya kilomita 7 kutoka pale kwenye Kabulo kwenye mgodi wa makaa ya mawe kupeleka makaa ya mawe kiwandani. Maana kwa sasa makaa ya mawe tukichimba Kabulo yanakwenda Kyela mkoani Mbeya, alafu yanaenda kama yanaenda Mbeya mjini, alafu ndio ulete kiwandani zaidi ya kilomita 35 38. Kwa hiyo kwenda na kurudi kilomita 76. Kwa ile barabara sasa tunataka kujenga ni kilomita 7 kwenda na kurudi 14. Kwa hiyo tungeokoa muda, tungeokoa uchumi, tungeongeza ufanisi na tungeongeza mzigo unaopatikana pale kwenda kiwandani kwa. Kwa hiyo bajeti nzima ya TARURA mkoa mzima kabla Mama Samia hajawa kuwa madarakani ilikuwa ni bilioni 10. Mwaka huu ameiongeza imekuwa bilioni 18, lakini 9 ilikuwa inaenda Ileje. Msingi wake ile ni barabara. Lakini kwa sababu serikali haiongei umuhimu wa barabara hiyo, STAMICO wana umuhimu gani? Wameiweka ile barabara Ileje, wameiweka kwa sababu gani? Wenzetu TARURA wakaondoa ile bilioni 7 wakaipangia matumizi mengine. Ile barabara itajengwa na mwekezaji, itajengwa na STAMICO yenyewe. Hivi ninavyosema hiyo barabara imeondolewa, bungeni imepitishwa na mipango yote imeshapita, na ipo. Ukiangalia hata kwenye kitabu cha bajeti ipo, lakini imeondolewa kwa dhana kwamba barabara itajengwa na STAMICO mwekezaji, sababu serikali haiongei. Wangeongea TARURA STAMICO, hiyo barabara tunajenga hali halisi ikoje, wasingefanya maamuzi haya. Niliwahi kusema kwenye kikao kimoja, kama ningeambiwa nijenge barabara mkoa mzima wa Songwe, ningejenga barabara ile kilomita 7, sababu ya umuhimu wa kiuchumi iliyokuwa nao barabara ile na inaweza mkoa wa Songwe, kwa sababu barabara sasa, kiwanda kilichopo pale Kiwira ambao kina reserve za tani milioni 14 za makaa ya mawe. Miaka 60 tumechimba tani milioni 2, bado tani milioni 12 ziko chini. Lakini mgodi ule makaa mawe yake yote ni underground, ili kuyachimba uchiende chini. Haya sasa hivi tumeyagundua makaa ya mawe mapya pale Kabulo, stock, yani ile reserve yake iliyokuwa pale ni tani milioni 98. Kama tani milioni 2 umechimba miaka 60, tani milioni 98 ukichimba miaka mingapi?
Lakini faida yake tena, haya makaa ya mawe yako juu, yaani ukifika tunaona hivi, unachimba tuna kijiko, hata cha kijiko, hata uma wa kulia chakula yako hivi juu, sio tena kwenda chini. Ndio hayo ukichimba utembee kilomita 78. Ndio pale nasema umuhimu. Kama ingekuwa mkoa mzima naambiwa nichague barabara moja, ingekuwa ni hii, sio nyingine yoyote. Ni kwa sababu China wameonyesha nia ya kununua makaa ya mawe tani 1,200,000 kwa mwaka. India wameonyesha nia ya kutaka kununua tani 600,000 kwa mwaka. Sasa hiyo barabara utasemaje usijenge? Maanake tani 1,800,000 kwa mataifa hayo mawili ni zaidi, inakaribia tani milioni 2 tulizochimba kwa miaka hiyo yote barabara ile. Lakini tungewasiliana ndani ya serikali, tusingefanya maamuzi haya kuhamisha hela kwa kudhani STAMICO watafanya. STAMICO wanaoambiwa kwamba watatengeneza barabara hiyo ya milioni 7, mpaka leo wanadaiwa watoa huduma na mishahara ya ndani zaidi ya bilioni 1.5 kwa miaka 10 hawajalipa. Hata deni la umeme zaidi ya milioni 400 hawajalipa zaidi ya miaka 10. Unaambiwa wanaenda kutengeneza barabara ya miaka 7, barabara bilioni 7. Si utani huo, mzaha? Wanasema kuna mwekezaji. Hakuna mwekezaji. Mwekezaji ni STAMICO, mwekezaji Mama Samia, mwekezaji ni serikali. Ndio maana mwaka jana baada ya serikali kujua hilo ikapeleka bungeni na likapitisha tujenge ile barabara kwa kiwango cha lami. Leo wanakuja watu wanaondoa zile hela. Sema hili sisemei chumbani, ili nitasemea hadharani. Na nimewaambia hili nitaomba hizi hela zitafutwe hata nje ya bajeti zije zitengenezwe mwaka huu. Tuna uhakika gani kama mwakani itaingia tena? Mmeiondoa mwaka huu, umeona sio kipaumbele na isha bunge lishapitisha. Mwakani una uhakika kama bunge itapitisha? Nikasema mradi kamati ya bajeti ya bunge ilipitisha na bunge limepitisha, mwaka huu ndio itekeleze. Tusubiri mwakani sababu hatuna uhakika na bunge kama mwakani itaweza kupitisha. Kwa hili niwaambie, hii hela TARURA tunaomba kwamba muirudishe, na yani mtajua sisi tunataka ijengwe mwaka huu. Ikiwashinda iteisheni mkandarasi mwaka huu kwenye bajeti, basi mwakani msubiri kuwalipa. Hapo tutajua watu wa soko kwamba mmetutendea haki, sio kwa hili. Na imetokea haya kwa sababu hatukushirikishia serikali, haikuongea, tungeongea wote. Na niwaambie viongozi wenzangu, mnakumbuka nilipokuja Ileje zaidi ya mara 4 nilikuwa nasema hii barabara. Wakati mwingine ni fitina sisi kwa sisi. Kumbe wakati tunapozungumza labda Ileje tumepeleka bilioni 9 za barabara, watu wengine wanasema yaani Ileje wamepeleka bilioni 9, sisi moja. Ndio tunaanza kupotosha huko mamlaka. Tusifanye hivyo. Kila jambo tukipeleka hela mahali kuna maana yake. Kwani